You're listening to 88.2 Boss Radio. Live like a boss, turn up like a boss.
Ambayo ni kati ya zile bills ambazo kidogo wananchi wengi bado hawajajua ni mambo gani ambayo yanaangaziwa kwenye bili ile, mpenzi msikilizaji. Lakini mpenzi msikilizaji, kama ilivyo kawaida ni kwamba tuko naye kuanzia mida hii ya saa 1. Kama nilivyosema kwamba Night Dose siku ya leo imeanza mapema kiasi, tukiwa tunapeana dozi upande wa sheria, upande wa zile bills ama upande pia wa siasa, tujaribu tu kupata kujua je, ni mambo gani ambayo tunapata kujua ama tunatakiwa kujua sisi kama wananchi wa mkoa wa Pwani na vile vile taifa zima kwa ujumla, ambayo yanafungamana na sheria hii mpya ambayo imeletwa kwako na kiongozi wa Third Way Alliance hapo nchini ambao ni Daktari Ekuru Aukot, ambaye anataka kidogo mambo na counties, mambo na viongozi, mambo na mishahara, aone kidogo kutakuwa na mabadiliko. Lakini kama kawaida ninasema mpenzi msikilizaji, ni ndani ya Night Dose ukiwa nami Omar Mazera, mida ni sasa kuanzia mida saa 1 mpaka ile mida saa 5. Lakini tukumbuka kama kawaida awamu yetu kwanza tulikuwa tunajaribu kuangazia ama tunataka kupata tu, je, una uwezo ama unafahamu ukamilifu wa Punguza Mizigo Bill 2019? Je, unafahamu bili hii? Unafahamu mambo gani ambayo yanaangaziwa ndani ya pale? Na kama pengine hauna ufahamu, mpenzi msikilizaji, kumbuka nambari zetu za simu ziko 0751001008. Unasema nasi, unauliza swali tu kwake kiongozi wetu ambaye tayari nitakuwa nina introduce pale baadaye baadaye tu, muda sio kwa mrefu, kwa sababu tayari yuko ndani ya nyumba. So kama pengine kuna swali lolote unaweza pendelea vile vile, unaweza tembelea vile vile ukurasa wetu wa Facebook ambapo ni @88.2 Boss Radio, like page, alafu utakuwa unadondosha swali lako pale, alafu atakuwa anaweza kuangazia maswali yote ambayo yanafungamana na Punguza Mizigo Bill 2019. Dakika ni 28. Wenyewe wanasema mziki bila jasho. Kama tunafungulia redio kwa upenzi msikilizaji, kumbuka ni ndani ya 88.2 Boss Radio, kipindi huwa ikiwa ni Night Dose. Leo tunasema tukiwa na exclusive interview na kati ya wale tunasema watu muhimu sana hapa mkoani Pwani ambao tayari wanajaribu kuangazia mambo na sheria, mambo na kaunti zetu, mambo na zile bill zote ambazo huenda zikapitishwa na vile vile zingine tayari zimepitishwa kwenye kaunti zetu. Lakini kumbuka mpenzi msikilizaji, kama kawaida mwanahodha wako Omar Mazera hapa.
Mimi ni Zela Kichaga, Zela kuuza uchawi kupitia flash disk. Aisee, niko fiti kama kalikiti, mzima kama shetani, sinaga neno.
Alafu kumbuka ni ule wakati wa kumkaribisha Mheshimiwa Jimmy Kahindi ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Kilifi. Ndani ya Night Dose siku ya leo tulikuwa tunaangazia Punguza Mizigo Bill 2019. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kidogo tu unajua wengine pengine wanajaribu kujiuliza, punguza mizigo hii, punguza mizigo hii, kulikoni? Wacha tusikie pengine kutoka kwa spika wetu ambaye ni kati ya wale maspika ambao tunasema ni wanasheria hapa nchini Kenya. Baadhi ya wale maspika ambao tunasema ni kidogo sana kupata fursa ya kujaribu kupitisha miswada kama hii na kujaribu kuangazia miswada kama hii kwa wananchi wetu. Pengine tu tukiangazia swala zima la Punguza Mizigo Initiative ambayo ni bill ambayo imeletwa na kiongozi wa Third Way Alliance ambaye Daktari Ekuru Aukot, ambaye anajaribu kuleta mageuzi katika katiba yetu ya sasa. Je, swala hili la punguza mizigo hususan, kabla hatujaangazia sana kwa wananchi, wamelipokea vipi? Kwa sababu wananchi ni watu ambao wengi wao hawana ufahamu na maswala ya hizi bills ambazo zinapitishwa hata na wabunge wetu, zinapitishwa hata na wanasiasa wetu ambao tumewachagua. Je, wananchi wa mkoa wa Pwani, wa kaunti ya Kilifi na hususan Kenya nzima kwa ujumla wanaofahamu kikamilifu kuhusiana na bili hii?
Kwanza nataka kuzungumzia kwa kifupi kuhusu hii bill, kuanzia pale mahali ililetwa bunge na mahali tumefikia sasa, na pia nichukue fursa hii kuelimisha wananchi ni wapi tunaelekea na kuna mambo gani ambao wanafaa waweze kuyaelewa. Hii ni bill ambayo imekuja kurekebisha katiba ambayo tuliletewa pale bunge na tukaipokea. Kitu cha kwanza nilichofanya, nilipokea ile bill nikaisoma kama mwanasheria na nikaona kuna umuhimu kwamba lazima pia waheshimiwa wetu waweze kupitishwa, waweze kufundishwa. Na tulifanya hivyo. Tuliweza kupata muda wa kuwaelimisha na wakaweza kuielewa. Hii bill ina, kwa kifupi kabisa, ina vitu vipengee saba ambavyo vinataka kurekebisha ile katiba ambayo tuko nayo sasa ambayo ilipitishwa mwaka 2010. Na muda ukiniruhusu nitaweza kuenda polepole kwa sababu leo niko hapa sio tu kama spika wa Kilifi. Nimekuja hapa kama mkazi wa Kilifi Na kama mwanasheria, kwa sababu kama spika kwanza pale bunge mimi siruhusiwi hata kupiga kura kwa hii sheria.
Ndio.
Namba mbili ni kwamba sheria pia hainiruhusu niweze kushurutisha watu aidha wapende ama wasipende.
Ama wasipende.
Na tatu, nina majukumu ya kufahamisha wale waheshimiwa na wale wananchi waliowachagua kiini na yale mambo ambayo yako katika hii sheria. Kwa hivyo nataka ieleweke wazi kwamba siko hapa kusema pigia kura punguza mzigo ama usipigie kura punguza mzigo. Pili, siko hapa kama spika wa bunge ya kaunti ya Kilifi kwa sababu nikisema hivyo nitakuwa kuna mambo mengine ambayo sitaweza kuyazungumzia.
Ndio.
Nimeweza itikia mwito huu kwa sababu kwanza mimi ni mwanasheria, nimesomea chuo cha Nairobi, nimefanya kazi ya wakili hapa Mombasa na nina ufahamu na nimesoma hii sheria na nataka kuchukua nafasi hii kutoa maoni yangu kama wakili na kama mkaazi wa Kilifi na hususan Mariakani. Lakini jukumu la kupigia kura hii bill ama kutopigia kura hii bill, nafikiri kwa sasa tumepeana ratiba yetu na waheshimiwa wanafanya ile inaitwa public participation ili kuweza kuhamasisha wananchi. Tutafikia kila pande ya wodi, na kwa sababu nitazungumzia Mariakani kwa sababu hata kituo cha station hiki kiko hapa Mariakani.
Ndio.
Kabisa.
Waheshimiwa watakuja hapa Mariakani siku ya Alhamisi. Niko na ratiba ya ile ya vile nakavyoenda, na ratiba hii nitawachia ndio muweze kufahamisha pia wananchi. Ukiangalia imepitishwa katika ward 35 zote. Sheria hii kwanza ina umuhimu kwa sababu ni sheria ambayo inataka kubadilisha ile sheria kuu kabisa ambayo inaendesha nchi ya Kenya. Kwa hivyo ni sheria ambayo kama mwananchi una jukumu sauti yako isikike.
Kabisa.
Ndio.
Unajua kama bunge la kaunti ya Kilifi kwa sasa tumepitisha sahihi tangu hawa waheshimiwa wakuje, tumepitisha kama sheria 5 pale. Lakini ukumbuke zile ni sheria ambazo zinahusu tu wakazi wa Kilifi. Lakini hii sheria hii inaenda kubadilisha sheria ambayo inatuhusu Wakenya wote. Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba kila mwananchi aweze kujua ni nini kilicho pale ndani na ni vipi anaweza kuchangia. Na sasa nataka kueleza wananchi kwamba wale staffs wetu wa County Assembly tumewapatia instructions za kwamba waweze kunakili yale maneno yote ambao wananchi wanasema. Wako na cameras, wana record kwa video na wako na zile recording machines ambazo pia wataweza kuchapisha yale maoni ya wananchi. Kama bunge, ule mwelekeo tumechukua ni kwamba yale ambayo wananchi watasema katika kila wodi ndio yale yale waheshimiwa wataweza kuongea pale. Kwa hivyo kama Mariakani Alhamisi itakuja na wewe unaona kwamba you are a patriot ama wewe ni mtu ambaye unapenda nchi yako, tafadhali jitokeze uweze ukapeane maoni yako, tutaweza kuyanakili. Na kabla tuende bunge, nimeagizia kwamba tutengenezewe statistics so that kabla hatujajadili nitapeperusha habari ambazo zitasema kwamba bunge lilipoenda Mariakani kuna wananchi 200 waliojitokeza. Katika wale 200, kwa sababu hii sheria hii hatuwezi kubadilisha amendment. Hii ni ile story ya kwamba either unapenda ama hupendi.
Ama hupendi.
Mambo yale ya ndizi na machungwa ndio hapa. Hatuna nafasi ya kubadilisha. Kwa hivyo kabla hii sheria ije bunge pale, tutaweza kuelezea wananchi wa Kilifi in form of statistics. Kwa mfano sasa kuna wodi ambayo zishaenda, wananchi wamejitokeza na wengine wanasema wanakubali na wengine hawakubali. Lakini kama spika, ile jukumu nimechukua, nimesema kwamba kabla tuende tujadili huu mswada, tutawafahamisha wale wananchi wote kwamba tulipoenda Mariakani wananchi waliojitokeza walikuwa ni 500. Katika wale 500, 350 walisema kwamba hii sheria ifanye nini, ipitishwe.
Ipitishwe.
Kwa hivyo wewe kama mjumbe wa Mariakani huwezi ukasema isipitishwe ile hali waliokuchagua walisema ifanye nini?
Ipitishwe.
So hizo takwimu tutaweza kuzitoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama inawezekana, imani itawezekana, kwa sababu hayo ndio maagizo ambayo nimepeana ambayo yanaendelea kwa sasa. Kwa hivyo kwanza kabla sijaanza, nataka nihimize wananchi wote, tafadhali. Hii si sheria ambayo inahusu Kilifi peke yake, inahusu Kenya mzima. Na objective ya hii ni kupunguza tu gharama za kuendesha serikali, lakini kila sheria, hata ile katiba tulionayo sahihi, kabla tuipitishe walisema asilimia 20 ilikuwa bado ina matatizo. Mimi nimeisoma hii na nataka nianze kwa sababu muda pia umeenda sana. Nitagusia vipengele fulani na nitavizungumzia. Halafu wewe mwananchi mwenyewe utaweza kuamua ni yapi ambayo utafanya.
Kuamua.
Ndio.
Kwa sababu siwezi nikakwambia pigia kura ama usipigie kura.
Au usipige.
Kwa kifupi nitaongea tu kulingana na vile nimeisoma hiyo sheria na vile nimeelewa. Haya ni maoni yangu na kila mtu ako entitled na maoni yake, lakini kuna umuhimu tuelezee wananchi ni yapi ambayo yako katika hii bill.
Ndio.
Kabisa.
Ukiangalia Title yenyewe inasema punguza mzigo. Mimi mwenyewe niliposikia punguza mzigo nilisema ni kweli tunahitaji kupunguza mzigo, kwa sababu ukiangalia nchi kama Dubai, Dubai miaka 25 ilikuwa ni jangwa, it was a desert. Na Kenya tulipata uhuru mwaka wa 63, lakini sasa Dubai imekuwa ni nchi bora kabisa duniani. Sababu ni moja tu, ni kwa sababu ufisadi hakuna.
Hakuna.
So title ya punguza mzigo ni mzuri sana, lakini nataka nianze katika kipengee kimoja. Sheria hii inasema kwamba kuna umuhimu wa kuipatia nguvu lile bunge la seneti ili kuweza kupunguza gharama za kuendesha bunge lile la katikati. Na kufanya hivyo, kwa sasa tuko na wabunge waliochaguliwa ambao ni 416. Mapendekezo ni kwamba wapunguzwe hadi wabunge 147. Kwa hivyo ni kumaanisha zile constituencies 290 zitafanya nini? Zitafutiliwa mbali. Na kusema hivyo ni kusema kwamba kila county, na nitazungumzia Kilifi manake hapa ndio mahali natoka. Kilifi County ipitapo hii sheria itakuwa na wabunge wawili. Kwa sasa wabunge ni 7, lakini ipitapo hii sheria itakuwa na wabunge wawili. Wa kwanza ni wa kiume na wa pili ni wa kike. Sababu ya kuweka mbunge mmoja wa kiume na mbunge wa kike ni kwamba huyu bwana daktari amesema kwamba anataka alete usawa wa jinsia baina ya kina mama na kina baba. Kwa hivyo ni kusema katika lile bunge letu la kitaifa kutakuwa kuna wabunge wawili ambao wanatoka Kilifi County ambao watakuwa wanachaguliwa kama vile gavana anachaguliwa. Watapigiwa kura kuanzia Mariakani mpaka Magarini, kuenda mpaka Ganze, kote kule.
Pengine tu tukisalia hapo kwa wabunge wawili, tukiangazia kaunti ya Kilifi, kusema kwamba iwapo itapita bili hii, ina maana kwamba Kilifi itasalia na mbunge mmoja wa kiume na mmoja mwanamke.
Naam. Wale 7 wengine wote wataenda nyumbani.
Wale remaining watakuwa sasa wameenda nyumbani.
Wote, kwa sababu zile constituencies zitakuwa zimeondolewa. Kutakuwa hakuna Magarini constituency, hakuna Kaloleni constituency, tuko na Kilifi constituency.
Constituency.
Yes.
So, je, wale wabunge wawili, wote wawili watakuwa ni kupigiwa kura?
Naam. Watapigiwa kura wote wawili.
Watapigiwa kura.
Naam.
Na je, iwapo sasa zile county ama zile maeneo bunge zingine zimetolewa, mgao wa yale maeneo bunge mawili ambayo yatakuwa yamesalia yataongezeka ama itasalia kama ilivyo sasa?
Naam. Tuende pole pole. Sasa basi, wanasema kwamba wale wabunge wawili, mmoja atakuwa ni mume, mmoja atakuwa ni mke. Ni kumaanisha kwamba kivyovyote vile itakavyokuwa ni lazima uweke kura yako kwa debe ambayo itamchagua mwanaume. Na kivyovyote lazima uweke kura kwa debe ambayo itachagua mwanamke. Huwezi ukachagua wanaume wawili ama huwezi ukachagua wanawake wawili.
Wanawake wawili.
Sababu ambayo ameipeana ni kwamba anataka kuleta usawa wa jinsia katika bunge la kitaifa. Kwangu mimi kama wakili, hiyo nasema si mbaya, kwa sababu kutakuwa kuna 50-50 representation baina ya wanawake na wanaume. Halafu basi akasema kutakuwa na election za senators, maseneta 47. Kumaanisha pia kuna seneta wa Kilifi ambaye hatujaambiwa jinsia yake. Ni kwamba hiyo iko open.
Aidha ni mwanamume au mwanamke.
Kwa hivyo wanawake na wanaume watajiweka uwanjani waweze kumenyana, atakayeshinda atakayeshinda atakuwa seneta wa Kilifi. Kwa hivyo basi bunge la kitaifa litakuwa na wabunge wawili, halafu bunge la seneti litakuwa na mbunge ambaye katika sheria hii haijasema anafaa kuwe mwanamume ama kuwe mwanamke. Halafu basi akaenda tena akasema kuna wale watu ambao wana special interest groups, people living with disability, the minority, wale watu ambao wanaonekana kwa either wamenyanyasika kijinsia. Wamesema kwamba Kenya mzima watakuwa 6 peke yake, ambao mmoja atakuwa anaweza kujalizia. Kwa mfano tuseme PWDs, people living with disability. Hii wanasema ile Disability Council itaweza kupeana mtu mmoja. Na jinsi tunavyoenda nitaweza kuuliza maswali, pose questions to the public so that waelewe, je, ni kipi wanachokitaka. Kwa sababu kwanza amesema kwamba, na ndio naanza sasa, amesema kwamba katika wale wabunge wa National Assembly kutakuwa na mwanamke na mwanamume. Hapo ni kumaanisha kina mama kivyo vyote vile lazima kutakuwa na mama pale. Let's come back home, let's come back to realities. Twende Senate. Hajasema mama na mwanaume.
Tujiulize, katika hii Kenya kuna masenators wangapi wanawake ambao walichaguliwa kwa kura? That is one. Hilo mtajijazia wenyewe. Pili, hii mambo ya jinsia hayajagusiwa katika mabunge ya kaunti. Kwa hivyo katika bunge la seneti na bunge la kaunti, wanawake na wanaume waingie uwanjani wamenyane.
Wamenyana.
Lakini pale bunge la National Assembly kuna kiti ambacho kimewekwa maarufu cha mama. Swali ambalo nataka tujiulize. 2013 Kilifi iko na wodi 35. Kilifi ilichagua wamama wawili peke yake.
Peke yake.
Mama wa kwanza alikuwa ni mama wa Kibarani ambaye alikuwa anaitwa Gertrude Mbeyu ambaye kwa sasa ndio women rep wetu. Halafu mama mwingine ni wa Magarini anaitwa Mama Elina Mbaru ambaye amekuwa MCA sasa ni kipindi chake cha 5, miaka ni kama 25 akiwa kwa uongozi. Hilo lilifanyika 2013 na 2017 mama yule yule tena Mama Elina alichaguliwa tena kama mwanamke katika eneo la Magarini. Alisimama akipingana na wanaume 13 na akawaangusha wote, akarudi tena. Mwawesa Ward tukapata Mheshimiwa Karo.
Karo.
Kwa hivyo katika bunge la Kilifi kuna wabunge wanaume 33 waliochaguliwa kwa kura ni wawili peke yake.
Waliochaguliwa.
Kwa vipindi vya miaka 10 wanawake wawili peke yake ndio wameweza kuwakilisha katika bunge la Kilifi. Kwa hivyo ni kumaanisha tunapopitisha hii bill bado hali itakuwa ni ile ile. Kwa sababu katika hii bill nomination slots zote kuanzia Senate mpaka kule mashinani zimeondolewa. Na ni kweli pengine tukisema zinakuja na gharama, ni kweli zina gharama kwa sababu kama saa hii tuko na nominated members 18 Kilifi peke yake.
Kilifi peke yake.
Na kweli namba ni kubwa. Lakini nataka wamama waangalie, je, hivi ndivyo wanavyotaka? Kama wanavyotaka, maoni yao waende wakayapeane kulingana na ile siku ambayo imewekwa pale. Hilo ni la kwanza. Na katika justification ni kwamba daktari ameweza kulinganisha Kenya na Amerika kwamba Amerika ni nchi ambayo ni kubwa, ni tajiri na wawakilishi wake ni kidogo. Lakini nataka tujiulize, Amerika na Kenya tumeachana wapi na wapi? Walipata uhuru wao lini? Wajua ile ni nchi imekuwa na demokrasia kwa zaidi ya miaka 100. Kenya tulipata uongozi wetu lini? Kwa hivyo hayo mambo ambayo tunafaa tuiangalie. Je, tumefikia mahali ambapo tunaweza tukakompea Kenya na India ama na Amerika na vitu kama vile?
Na Amerika ama
Hayo ni masuala ambayo wananchi wanafaa wajiulize. Lakini cha msingi katika hii sehemu ya kwanza ni kwamba wananchi waelewe kabisa kwamba Kilifi County itakuwa na wabunge wawili peke yake, wa kiume na wa kike, itakuwa na seneta, halafu itakuwa na MCAs wale wale 35.
na watano.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo mimi nakubaliana nalo kabisa, kwa sababu hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo likifanyika counties zitakuwa na uwezo mkubwa, ni kwamba ameweza kuongezea allocation ya county na akasema isipungue asilimia 35 ya katika ile revenue ambayo zinachukuliwa zote zije mashinani. Sasa ukiangalia 35%, not less than 35%. Kwa sasa kile tunachopata mgao wetu kama kaunti zote ni asilimia 15. Amesema kwamba asilimia zisizopungua 35, hizo ni pesa nyingi sana kwa kuja mashinani. Ni vizuri kabisa, lakini pale pale tunaona kwamba baada ya kupunguza kutoa wale MPs, CDF imetolewa kwa sababu anasema ward ndio kitakuwa ni kitengo cha kufanya maendeleo mashinani. Ni vizuri, kila mtu anataka maendeleo mashinani. Lakini mimi tulimwalika Bwana Daktari Okot, alikuja pale bunge, na alipokuja alisema kwamba tutachukua dakika 20 tutamaliza, lakini tulichukua siku nzima mpaka akaniomba ruhusa aondoke, manake maswali yalikuwa ni mengi. Anasema kwamba CDF itatolewa, na kwa kutoa CDF tu peke yake kila ward itapata milioni 100. Hivyo ndivyo alivyotuelezea na ndivyo ambavyo ameweka katika hii sheria yake. Lakini katika county government zote, katika kitengo cha devolution, kila serikali ya county majukumu yake yanapatikana katika katiba Schedule 4. Katika hii katiba ya 2010 kuna kitengo maalum ambacho kinaitwa Schedule 4. Pale ndio utapata kazi zote ambazo kila gavana anaweza kufanya. Kile ambacho hakikuwekwa pale ni cha serikali kuu. Sasa yeye akasema tutoe CDF ili zile pesa za CDF ziende wapi? Mashinani.
Mashinani.
Ili gavana aweze kutumia zile pesa na wale MCAs pale kwa ward waweze kutumia. Hiyo ni vizuri kwa sababu mahitaji yatakuwa yamerudi mashinani. Lakini kuna kitu akasahau.
Kwa sababu tunasema resources follow functions, yaani zile rasilimali zinafata majukumu, na yale majukumu yetu kama counties yako schedule 4 katika katiba. Hili ni swali ambalo nilimuuliza ambalo ni kama lilikuja kwake kwa mshangao, kwa sababu ni kama alikuwa hakuliona. Ni sawa tumesema kwamba ile milioni 100 ambayo tumenyang'anya MPs imekuja kwa ward, sawa kabisa, lakini tutaitumia vipi katika, kwa mfano, na napeana kwa mfano kwa mambo ya elimu. Ukiangalia schedule 4 inasema kwamba county government kwa upande wa elimu inahusika na vitengo viwili, ECD watoto wa chekechea na polytechnics. Sasa yule MCA hata kama yale pesa zimekuja mashinani, unataka kuniambia atatumia milioni 100 ati ajenge ECD, ajenge polytechnics? Kwa sababu akitumia ile pesa akijenga shule za sekondari na za primary kama vile wabunge wanafanya, kidudu mtu yoyote anaweza enda kotini akamuuliza, ndugu yangu, kwa nini unachukua pesa unajenga primary school na secondary school na schedule 4 inakwambia wewe kazi yako ni chekechea na polytechnics? Nilipomuuliza ile swali alinirifaa katika katiba, akasema kuna kipengeo cha 186 ambacho kinasema kwamba serikali kuu na serikali ya county watakaa waelewane vile vile pesa zitakavyotumika. Sasa mimi nikajiuliza maswali, kama saa hii tuko na katiba ambayo inafaa kufikia sasa, sheria ya third gender rule ilikuwa inafaa ipitishwe na watu hawajakubaliana. Leo hii kama ni mwezi wa tatu, leo hii ndio rais wa Kenya anaweka kidole ndio pesa zije kwa county. Tuna uhakika gani wataweza kuelewana katika national government na county government ili zile functions zibadilishwe? Hapo kuna ile kitu tunaita legal loophole, kwa sababu tunaacha kitu ambacho ni muhimu kwa mikono ya watu ambao hata hatuwajui ni kina nani.
Ndio.
Na tukisalia tu hapo kwenye mgao, kwa sababu tunaona kwamba mgao utakuwa umeongezeka kutoka kwa ile asilimia 15 ambayo sasa kaunti zote zinapatiwa mpaka 35%,
Naam. Naam. Yes. Not less than 35. That means inaweza enda hata 50.
hata 50.
Naam.
Ikiwa mpaka sasa kuna wananchi ambao wanasema kaunti zao huregesha pesa kila mara kwa sababu wanasema kwamba yale ama ile kazi ambayo zilikuwa zimetengewa kufanya imefanya na miradi imekamilika, pesa zile zinarudi tena.
Naam.
Je, hizi asilimia 35 ambazo zitakuwa sasa zimeongezeka marudufu, je, pengine kutakuwa na mabadiliko kwenye kaunti zetu ama still bado kutakuwa na sheria ambazo zinajaribu kufinya kwingine kwamba hii fedha isitumike hapa, itumike hapa peke yake?
Naam. Wacha kwanza nielezee swala kwa nini pesa zinarudi. Na nataka nipeane mfano wa Kilifi. Na nataka wananchi wanielewe vizuri. Okay? Mahali ambapo nakaa ni mahali ambapo tunatengeneza sheria na sisi ndio tunapitisha bajeti. Lakini sitakuficha, ilipofika tarehe 28 mwezi, kwa sababu mwaka wa kiserikali huo unaisha tarehe 30 mwezi wa 6 kila mwaka. Ifikapo tarehe 30 mnafaa muwe mshatumia.
You're listening to 88.2 Buzz Radio. Live like a boss, turn up like a boss.